Hii ni Habari Kwanza.
Na labda nifafanue hapa Nzega, ndio mahala pa kufafanua mambo hapa. Ukifanya kazi na Dr. Magufuli, ni mtu anayependa kupata taarifa. Usimfiche taarifa. Lakini la pili, umpe taarifa ya ukweli. Maana unaweza ukatoa taarifa kwa sababu kaitaka, usimdanganye. Afadhali usimpe ubaki na kosa moja la kutotoa taarifa. Kusema uongo kwake kosa baya. Halafu zaidi sasa, ukisema uongo na akautumia kufanya uamuzi, kwa sababu ni mtu wa kufanya uamuzi, hutakuwa na uhusiano wake milele naye. Sasa kwa tabia hiyo ni mtu mgumu sana kufanya naye kazi. Niseme ukweli, sina popote ninapokwenda bila kutoa taarifa, na nikirudi lazima nitoe taarifa. Sasa kila na sio kwamba unatoa taarifa kwa sababu umemaliza, nilikuwa Nzega nikimaliza imetoka. Asubuhi taarifa, jioni taarifa, alafu kesho yake hata kama bado uko Nzega unatoa taarifa ya asubuhi yake mpaka utoke. Kwa hiyo kwa mfano shughuli za jana zote anazo, na za leo anajua nafanya nini, na jioni nitaeleza nimefanya nini. Na huyo anapokea taarifa kwa watu wengi, na wakati mwingine anaweza akapata taarifa kwa watu mlioko hapa na wengine mnawasiliana naye, najua hapa hapa. Sasa salamu yake anayonipa kila mara ninakokwenda ni ile ile, kwa sababu pia ana muda mfupi wa kuzungumza naye. Waambie na wasalimia sana, waambie na wapenda sana, waambie sitawaangusha. Waombe waendelee kuiombea nchi yetu, viongozi wake na yeye mwenyewe. Hii ni salamu standard, lakini ataitoa. Ya Nzega itakuwa ya Nzega, ya Pemba itakuwa ya Pemba. Kwa hiyo hiyo ndio salamu yenu. Sasa nianze na ndugu Doto. Maana ukiwa na viongozi vijana lazima usikilize kwa makini sana. Ndugu Doto, na ulikuwa hujawa waziri kamili, sio? Ulikuwa naibu waziri. Nikafanya ziara Geita mara ya kwanza. Ilikuwa ziara rasmi. Kwa hiyo akajua kwamba nina ziara, akajitahidi shughuli yake ya jimbo iingie kwenye ziara yangu. Na mimi ziara hizi ninazozifanya ni watu, ni wanachama. Kama mtu unanihakikishia kukusanya wanachama kama hawa na ukaongeza manjonjo wakapendeza kama hivi, yani hapo huombi, mimi nakuja. Sasa tukafanya mkutano mzuri sana, naye akatoa vifaa vya ngaja hajasema, na kwa viwango vya wakati ule ndio mimi nilikuwa naona viwango vya juu. Sasa naona kabisa hapa amepata ushindani, akacomment na mimi nataka kujibu. Sasa nikaeleza kwamba napokea mialiko mingi na mimi na wabunge zaidi ya kwa ngapi? Zaidi ya 200. Ukiweka na viti maalum na nini, na wote ni wabunge na wana shughuli zao na mialiko mingi. Nitatumia kigezo gani kusema nimeenda kwa Doto siwezi kwenda kwa Munde? Kwa hiyo siku ile nikasema sitakwenda kwenye shughuli ya jimbo lolote, isipokuwa kwa sababu umechanganya ratiba yangu, hii ni sehemu ya ratiba yangu. Yeye akanoti kwamba mimi nitakuwa wa mwisho. Sasa hapa ni sehemu ya tatu. Wa pili alikuwa mbunge wa Ilemela Mabula, lakini kule nilienda kama mlezi wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo huwezi ukaihesabu kama mkutano wa jimbo wa katibu mkuu kahudhuria.
Nilienda pale kama mlezi, lakini huwezi ukavua shati la ulezi la ukatibu mkuu ukavaa la ulezi. Hapa mimi naelekea Mwanza kwenye vikao na mwenyekiti shahidi na mjumbe wa kamati kuu shahidi. Sasa vijana, kama ulivyovizia hivyo hivyo, Bashe naye akavizia. Na mimi hupenda kama nasafiri kwenda kwenye shughuli nyingine, kama naweza nikapata shughuli ya kufanya katikati njiani nifanye. Nimefanya hivyo Lindi wakati naenda kwenye kilele cha mbio za Mwenge. Ilibidi nipite Kilwa, yawahi kwenda, nipite Liwale, nipite na Nachingwea, na bado nikaenda kufanya kazi yangu Lindi. Kwa hiyo hata hapa kwa kweli sio ziara yangu rasmi, niko njiani kwenda Mwanza na Bashe kachomeka humo humo na mimi nikamkubalia. Kwa hiyo wewe ndio pekee, na wewe ulichomekea pia. Lakini nikipata mialiko kama hiyo, na waomba wajumbe wa secretariat na walezi washughulike kuhudhuria mikutano hii. Hii ni mikutano muhimu sana kujenga chama chetu. Kwa hiyo huu ni mkutano wa tatu. Mkuu wa jimbo, labda Doto anaweza akasema nilikuwa wa kwanza. Mabula anasema kwamba nilikuwa mlezi wangu, na hiyo imeniletea shida kwa sababu Mwanza ina majimbo mengi. Ilibidi tena na Chizeba anialike, nikamtuma ndugu Heri aende kuniwakilisha, nisingeweza kwa sababu tuna shughuli nyingi sana. Kwa hiyo endeleeni kunichomekea, kama itawezekana nitafanya hivyo. Lakini mimi napenda zaidi ile mikutano ya ngazi za chini kabisa kwenye matawi kule, lakini zaidi kutembea na kuona miradi ambayo wewe umefanya. Bahati mbaya kwa Doto sikupata muda mzuri sana. Huo ndio ufafanuzi wangu, isije ikaonekana nina watu na wapendelea. Na upendeleo sio jambo zuri kwa kiongozi, pia lazima uonekane unatenda haki, lakini kuchomekea pia inahitaji ubunifu. Kwa hiyo tusilaumiane kama huna ubunifu alafu unanilaumu. Nadhani hata na Mheshimiwa Rais pia kupita hapa ni kwa njia hiyo. Lakini sababu ya pili kwa nini nilikubali ukiacha huu mkutano ni kwa sababu hapa kuna kazi za chama kwa maana ya usimamizi wa utekelezaji wa ilani ambazo ni vizuri tukiziona zinatusaidia kupata uelewa wa kutosha. Mradi wa maji hapa ni mradi muhimu sana kisiasa katika chama chetu, kwa sababu unahudumia maeneo mengi ya mkoa wa Tabora ambao ulikuwa na matatizo ya maji. Kwa hiyo kwa kuona niliyoyaona inakuwa rahisi kuelewa kuliko unaposoma taarifa. Hii ndiyo sababu yangu ya pili. Nifafanue jambo la pili kuhusu nyenzo zinazotolewa na viongozi na wanachama kuimarisha chama. Wako wanaotoa pesa taslimu, wako wanaotoa bendera, mavazi, wanaofadhili majengo, wanaotoa vitendea kazi kama kompyuta, na sasa mnaona mabaskeli, pikipiki na kadhalika. Na Mheshimiwa Doto pia umefanya hivyo kwenye jimbo lako. Mimi sina shida, lakini mambo haya yanasimamiwa na kanuni, na kanuni inasema huwezi ukaenda kugawa vitu barabarani, unapitia kwenye kamati ya siasa, na sio lazima iwe ya wilaya, inaweza ikawa hata ya tawi, kamati ya siasa yote. Lakini kama mchango wako unavuka tawi, huwezi ukaenda kwenye tawi alafu ukaanza kugawa vitu vya jimbo kwa sababu umemkwepa mwenyekiti hapa. Ukivuka tu kwenye tawi, maana yake kuna ngazi ya kata. Msaada wako ukivuka kata moja ikawa ya pili, hatuna chombo katikati hapa, ni wilaya. Ukivuka wilaya moja ikaenda mbili, mkoa.
Ukivuka zaidi ya mikoa miwili lazima ulete kwenye kamati kuu. Unaweza mkaona chama chetu ambavyo kimeweka udhibiti wa kuendesha chama ili tujiridhishe huyu ana nia gani, na kama hii misaada anayoitoa ndio tunaitaka au tuna shida zingine. Kwa mfano, usinge combine kazi ya kujenga ule ukumbi kwa kushirikiana na wenzako na kuniambia kwamba mna mpango wa kujenga ofisi za chama za kata, mimi haya ningeona ni mambo ya kawaida kabisa, unatafuta kura tu kabisa, ningekwambia hapa hapa, kwa sababu wako wengine ambao wanakimbia kutoa pikipiki, lakini kumbe kuna mahitaji ya karatasi tu kwenye ofisi za chama. Na mimi kwangu karatasi marimu kwa kila tawi yanaweza yakawa muhimu sana kuliko pikipiki. Kwa hiyo ni vizuri kushirikisha wanachama na viongozi kujua yale mahitaji, vipaumbele vyao ni vipi. Lakini kusema ukweli, kwa hali ilivyo ya chama chetu na shughuli, vitendea kazi vya pikipiki na mabaskeli ni moja ya vipaumbele vikuu katika mahitaji ya chama chetu.